Vipi, umejiandaa kugombea nafasi ya urais kupitia CHAUMMA?
Ah, hapana, hapana, hapana. Unajua ni nafasi ya urais.
Kwa nini hujajiandaa?
Oh, unajua nafasi ya urais kaka bana, sio nafasi ndogo. Unajua ukikaa ukajiaminisha tu kwamba sasa kwa sababu unaweza, no, acha watu waone unaweza. Na umri nao. Ah, kaka, umri unajua kwenda Ikulu. Kuna vitu vingine jamani, mbona mtanizo. Hebu tuachache kidogo, tuendelee kupata uzoefu, tuendelee kupata ujuzi, tuendelee kukua, tuendelee kuwa. Tunashukuru wazee wetu waliotutangulia kwenye siasa, wanatusaidia, wanatujenga, wanatuimarisha. Tunapata msaada kutoka sehemu mbalimbali za watu kutujenga na kutufanya tuonekane hivi tulivyo. Na pengine na wao ni shauku yao siku moja kuona kabisa kwamba wakikaa na sisi tunaliongoza taifa hili, commitment ambayo tunayo na hatutoiacha. Kwa hiyo lakini kusema kwamba sasa nishafikiria tu kwamba nigombee urais, nadhani hebu bado niendelee kuimarika zaidi, niendelee kujengeka zaidi, niendelee unajua na urais kukomaa zaidi. Sawa, madaraka wakati mwingine yanakukomaza. Sasa kwa sisi ambao tumeshashika vyeo hivi tukiwa wadogo wadogo, ni kweli tumekomaa, lakini umri nao una nafasi yake. Kwa hiyo kukomaa kutokana na umri nao kuna nafasi yake. Na mimi ningetamani nikomae kidogo, nifike umri ambao basi nikisha kukaa pale Ikulu miaka 5, nikirudi nikiwaambia jamani mitano tena, Watanzania nasema mitano tena, alafu napiga 10, nikitoka pale basi nina umri ambao sasa wa kulea wajukuu.
Unakaa unalea wajukuu nyumbani.
Nalea wajukuu. Sasa saizi unaingia mzee, huna hata wajukuu sasa.